Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amekemea kuendelea kujitokeza kwa vitendo vya udhalilishaji wa jinsia na watoto, hali inayorudisha nyuma maendeleo ya nchi na kuitaka jamii iungane katika kutokomeza vitendo hivyo. Akifungua mafunzo yaliyowahusisha askari wa jeshi la polisi watakaotoa huduma mkono kwa mkono katika hospitali 9 mpya za wilaya zinazofunguliwa huko Chuo cha Polisi Zanzibar, amesema bado nguvu ya pamoja inahitajika kudhibiti vitendo vya udhalilishaji.
Tunashukuru kwamba askari wetu tunakushukuruni sana. Kwa kweli mimi popote nitakapokuwa nasimama nitasema nipende kulishukuru sana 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 jeshi la polisi kwa mashirikiano yao makubwa ambayo wanatupatia. Sisi namshukuru sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tunayapata. Kwa hili Kamishna, Mwenyezi Mungu akuzidishie kila lenye kheri. Lakini jingine ambalo namshukuru sana, maana ninamuona anapita shehia kwa shehia, anazungumza na anazungumza na jamii, sababu sisi sote tulioko hapa ni wadau wakubwa, lakini wale ambao watakuwa wanatufuatilia, tuna kila sababu ya kuona vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia tunavipatia mwarobaini wake na kuvitokomeza kabisa ndani ya jamii yetu. Na tunapokuwa tunaenda kuhubiri sana, tuambie kwamba hatutaki vitokee. Maana hiyo ndio iwe kauli mbiu yetu ama iwe ndio chachu yetu kwamba hatutaki kabisa kuvisikia. Lakini tukivisikia tuwe ni mbogo kwa wale ambao watakuwa wanavifanya. Kwa sababu tuna mengi ya kuyahubiri ya maendeleo ya uchumi. Hata jeshi la polisi nadhani mna kazi nyingi za kufanya. Maana kulinda raia ni kazi yenu moja, lakini pia kuendeleza uchumi ndani ya jeshi la polisi pia ni kazi yenu. Ule muda ambao kuna kufuatilia vikesi hivyo vya udhalilishaji, basi tungekuwa tunatumia kwa ajili ya uchumi, basi pia tungekuwa mbali zaidi. Lakini muda huo unakosekana kwa sababu tu hivi vitendo. Kwa ningeomba sana basi tushirikiane sote, na sisi ukweli tuko tayari kushirikiana na tunashirikiana kama ambavyo tunafanya kuvitokomeza vitendo hivi, na ili marais wetu basi na wao pia wao wanahubiri mambo mengine.
Kamishna Polisi Zanzibar Hamadi Hamisi Hamadi ameihakikishia jamii kuwa malalamiko yatakayowasilishwa katika vituo vya polisi, vituo vya mkono kwa mkono na madawati ya jinsia na watoto yatashughulikiwa kwa haraka na kuzingatia haki.
Tunaenda kusaidiana naye katika maeneo hayo ambayo tunapangiwa ili kuhakikisha kwamba wale wenye matatizo yao, wale wenye complaints na kadhalika, basi zinapofika kwenye maeneo hayo zinashughulikiwa kisheria, lakini pia kushughulikiwa kwa namna ambayo ambaye anakuja na matatizo yake anaridhika kwamba amekuja na matatizo yake na ameshughulikiwa inavyopaswa.
Naye mkuu wa polisi jamii Zanzibar, kamishna msaidizi wa polisi Injinia Emmanuel amesema mafunzo hayo ya kujenga uwezo kwa askari yataongeza nguvu kazi utendaji katika kuyashughulikia na kukabiliana na makosa ya udhalilishaji katika vituo vya mkono kwa mkono na madawati ya jinsia na watoto.
Mafunzo haya ni kwa ajili ya kuongeza utendaji katika madawati yetu, kuongeza nguvu kazi katika madawati ya jinsia na watoto, lakini pia kuna vituo vipya 9 ambavyo ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa hospitali ambazo zitafunguliwa hivi punde.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.